Naam, watazamaji wa Zuma David, siku hii ya leo nimekuja kwenu. Kwanza kabisa niwasalimie, hamjambo? Ni matumaini yangu kwamba mko wazima na mnaendelea vizuri. Nami ni mzima, ni buheri wa afya, ndiposa nimepata nafasi hii nikuje kwenu kusema nanyi japo kidogo. Kama hauja subscribe kwa hii channel ya Zuma David, kuna mambo mengi mazuri yanakupita. Fanya usubscribe na turn all notifications ili kila video inapokuwa uploaded uwe mtu wa kwanza kabisa kuipata, na naamini mafunzo haya yatakusaidia. Naam, kuna jambo ambalo limekuwa likitatiza sana wengi kwa siku hizi za karibuni. Ni jambo ambalo lilitabiriwa kwenye vitabu vitakatifu, yalitabiriwa na sasa yanatimia. Lakini yanapotimia, naomba wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu usiwe kwenye mkumbo wa hao wengine ambao wanachukuliwa kwa rahisi na hayo. Jambo hili ni hili la nabii, manabii na waombezi. Si vibaya kuwa na mwombezi, waombezi wako na manabii wako, lakini nataka niongelee hawa manabii wa uongo ambao wanaendelea leo hii na waombezi ambao wako kiuchumi ama wako kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya sababu zao wenyewe na si kusaidia watu kupata huduma za kimungu. Ishu kubwa ni kwamba ndugu zanguni, hatujiamini. Tumepoteza kujiamini, tumepoteza kujielewa ya kwamba sisi ni wana wa Mungu, ya kwamba sisi we have a direct connection with God. When Jesus died on the cross, he connected us to God. Ya kwamba ama niseme alipokufa msalabani Yesu alituunganisha tena na Mungu. So haina haja tena ya kwamba upitie kwa mtu fulani ndipo mfikie Mungu, ila kupitia yeye tu ambaye ni Yesu, na kupitia kwake ni kwa kumwamini tu umeunganishwa na Mungu. Kumwamini tu kwamba yeye yupo na anatawala na anaweza, tayari umeunganishwa na Mungu. Lakini bado watu wengi hawajiamini bado, ama niseme hawajui kana kwamba wako na nafasi mbele za Mungu, wako na nafasi kwa Mungu ya kwamba wanaweza wakahudumiwa na maombi yao yakafika. Ndio maana leo hii tunadanganywa sana. Hili wimbi la manabii wa uongo na waombezi lilitabiriwa. Yesu mwenyewe alisema, jihadharini, siku za mwisho kutatokea manabii wa uongo watakaosema maneno kwa jina langu, lakini sitakuwa nimewatuma. He saw all these things that are happening today, na akasema tujihadhari. Yaani mtu ameokoka, anapatwa na shida, anajua kabisa yeye anaweza piga goti mbele za Mungu na Mungu akamsikia, lakini anapoteza kujiamini mpaka lazima aende madhabahu ya mahali fulani ndipo apate uponyaji pengine, ama apate jibu la swali lake, ama lazima atembelee mwombezi fulani. Halafu cha kushangaza zaidi, huyo mwombezi ana taratibu zake ili upate huduma yake. Atakwambia uwe na either uwe na vitu fulani fulani ama uwe na pesa kiwango fulani ndipo upate huduma ya maombi. Is this true? Hii ni kweli ambayo Mungu mwenyewe aliahidi kwa watu wake?
Hii ni kweli ambayo Mungu alisema ya kwamba aliwapa bure, tutoe bure. Sasa mbona huyo anakuitisha kiwango fulani cha pesa? Je, mimi ambaye maybe niko na shida zangu na sina hata peni, hata ndururu, hata shilingi sina, nitaombewa? Nitapata huduma? Na Mungu yeye ni Mungu wa wote, anasema yeye ni Bwana wa wote wenye mwili. Sasa leo hii wale walioteuliwa kusaidia watu ndio hao, bila pesa ama bila kitu fulani hawezi pata huduma ya maombi. Basi fanya hivi, si lazima wao, wewe mwenyewe unaweza piga goti mbele za Mungu na Mungu akakusikia. Kama basi ni lazima utafute mtu wa kuungana naye kwenye maombi. Enda kwa mtumishi wako anayekuhudumia kila Jumapili, ambaye kila ibada anasimama madhabahuni akinena maneno ya Mungu. Huyo unapaswa kumwamini. Ni ya nini usimwamini mpaka utafute mwingine ambaye atakuitisha pesa, atakuitisha sijui vitu fulani ambavyo ni vya kiganga tu vingine? Kwa hiyo mwenyewe tu ukifikiria unajua huu ni uganga, but you still you are going there. Hizi dunia imefika wapi jamani? Tunapoendelea huko mbele, nitaendelea na nitaongea hili, nitasema hivi: ndugu zangu, ni vizuri ama ni vyema tujue mahali dunia ilikuwa, mahali dunia ilipo na mahali dunia inapoelekea, ya kwamba tunapoelekea ni mwisho, na mwisho ndio huu. Kilichobaki tu ni yeye kuja kuchukua walio wake. Ndio maana haya yote yanatokea. Lakini mimi ninaongea hili nikimaanisha kwamba wewe usitekwe na huu mkumbo, usiwe mmoja wa mateka wa mwovu ambaye sasa anajimilikisha dunia kana kwamba ni yake, na wewe nawe uwe mmoja wao. Wewe unayetazama, unayenisikiliza, usitekwe na huu mkumbo wa manabii na waombezi. Amini mchungaji wako, amini nguvu ya madhabahu yako, amini nguvu ya pale madhabahuni kwenu. Si lazima uende madhabahu ya mtu fulani. Kama unaona haifanyi vizuri, wewe mwenyewe enda mbele za Mungu umuombe madhabahu yenu yafanye vizuri. Msiendelee kudanganywa ndugu zangu. Sasa kama utatoka mbali kufuata mtu mahali akakuombee tu, ni sawa na kwamba unamwabudu tu, ni sawa na kwamba unamwabudu. Unapanga, unafunga safari ya kwenda mbali kufuata maombi, na wewe Mungu anasema ya kwamba unaponiamini mimi na Baba yangu tutakuja tukae ndani yako. Sasa kama yuko ndani yako, unafuata nini huko? Na huyo ambaye unamfuata, ambaye unataka akakuombea ni akakuunganisha na Mungu, Mungu yuko ndani yako. You can go to yourself to the knees na Mungu akusikie. Wacheni kudanganywa ndugu zangu, wacheni kudanganywa. Dunia imeisha, tulipobakia ni Mungu Yesu tu kurudi na kutuchukua, na najua unalifahamu hili, lakini huu mkumbo ambao umefika yalitabiriwa na ni lazima yatimie, na ndio haya yanatimia. Lakini wewe usichukuliwe na mkumbo, usichukuliwe na haya yanayoendelea. Nimaliza kwa kusema kwamba mimi nitaendelea kuleta video hizi na mafundisho haya kila siku ama kila mpatapo nafasi, kila nipatapo nafasi nitaleta mafundisho haya ili yakusaidie wewe na mwingine. Hivyo basi ukipata haya mafundisho, forward kwa wengine, share kwa wengine, wasaidike, ya kwamba watu wajiamini, ya kwamba Mungu anatusikia tunapoomba wenyewe na anatujibu. Si lazima mwingine, si lazima tuwe na connected na connection ya mtu fulani, na Lakini connection yetu ni Yesu na yeye yuko ndani yetu, hayuko mahali fulani. Nadhani umenisikia na utayafanyia kazi haya, wewe unayenisikiliza. Niseme kwamba kuna wimbo nimeweka hapo YouTube kwa hii channel na nitaleta video yake karibuni sana, na baada ya hiyo video ikitoka, nitapanga tu haraka nilete wimbo mwingine na itaendelea hivyo. So wewe subscribe, like, comment and share. Wimbo ukikuja, wewe wa kwanza kuupata ukusaidie. Fundisho likifika, wewe wa kwanza kulipata usaidike. Saidia na wengine pia. Bye bye.